Mwizi!
Uli. Vipi?
Mwizi amechukua pochi yangu amekimbilia huku.
Sasa shemeji, naomba tuondoke nyumbani mimi na wewe.
Mume wangu.
Shemeji, sikiliza. Mimi nina mpangilio usijali, tutoke mimi na wewe nyumbani kwanza. Eh? Tutoke nyumbani, sawa?
Karibuni jamani, karibuni. Karibu wageni jamani. Hey, karibuni sana jamani. Karibu sana kae, karibu kae. Karibu, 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 karibu. Karibu jamani. Shemeji yuko wapi sasa?
Ameenda kufuatilia mwizi.
Mwizi?
Alimpola begi wakati huyu anakuja njiani.
Ha?
Cha kufanya wewe hapo ni kumwandalia mgeni na kitu chochote kile. Mimi nikamfuatilie Mbwela huko juu.
Sasa unajua kaenda wapi?
Mimi najua huyu atakuwa ni mtoto wa Jope au Finyu.
Ha?
Ngoja nikaangalie kule juu kule.
Hebu wewe haraka sana maana watoto wajepo wa nini wakorofi mno sio kamfanyia fujo.
Sasa acha mimi nenda huko juu nikamwangalie huko.
Hebu haya sawa.
Basi sawa, angalie basi.
Haya sawa, haina shida. Karibu moya. Huko. Pendeza. Hey, jamani.
Mbona?
Wako wapi?
Oh, vipi kaka? Eh?
Yuko wapi wewe?
Ah, nini kwani? Nini? Eh?
Mwanangu amenotea.
Nani kwani?
Yaani wale jamaa mimi nishawasoma.
Hebu nyumbani kwanza.
Pole sana ndugu yangu.
Twende nyumbani.
Huku.
Twende.
Oye, hilo begi hapo.
Ah, mwanangu sio kama hivyo mshikaji wangu mwanangu. Mali tumepiga wote kwa mimi kuna kubembeleza kwa nini unakupigia zeze mwanangu?
Oye, sasa bado umesikia mzigo ukuhusu ujue.
Mchongo au nusu vipi mwanangu? Wote habari kama hizo mshikaji wangu.
Oye.
Mimi begi sikupi bwana, habari gani tunaleteana kama hizo? Mwanangu habari gani tunaleteana kama hizo mwanangu?
Leta hilo begi.
Mimi begi sikupi habari gani? Mimi nimepiga mishe.
Oye. Leta hilo begi.
Oh mwanangu sio kama hivyo mshikaji wangu. Utachukuaje mali peke yako mwanangu?
Kwa unasemaje?
Mali tupige wote afu unakuwa mwenyewe na kuweza na kila kitu poa tu mwanangu.
Eh?
Habari gani?
Wewe. Unasemaje?
Sio kama hivyo mwanangu, zikani mzigo tumepiga wote afu unataka kuondoka peke yako.
Sikia wewe mali ya kuhusu mwanangu, mbona kama hivyo?
Mali ni uso wapi mshikaji? Yonge ni ua kule mwanangu. Kwa sababu gani?
Hizi issue za watu mwana.
Oya mwanangu we. Oya batwe. Kausha basi mshikaji wangu. Mali si nimekuachia mwanangu.
Sasa bora chonga chonga sasa.
Sio kama anachonga lakini mwanangu poa tu, poa tu fresh.
Kwa nini sasa? Unajua hizi dizi imetokea wapi hizi?
Baridi mwanangu soke.
Jiangalie.
Niua.
Fina, kula ndugu yangu, kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Nakula Gladi, lakini mume wangu muda unazidi kwenda, hata sijui ana hali gani.
Gladi, usijali. Kula, mimi naamini Mungu yupo atasaidia.
Vipi mume wangu, mbona uko hivyo?
Ah, kawaida tu mke wangu. Nijaribu kupambana lakini begi nimelikosa, ameondoka nalo.
Mume wangu, ule wako tu salama ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa.
Mume wangu, wageni wamekuja na bahati mbaya sana. Roho yangu inaniuma sana. Vijana wa kitongoji hiki wanatutia aibu.
Ni jambo la kawaida tu. Watu wanaibiwa mamilioni. Halafu na bado wanaendelea kuishi tu. Haina haja ya kuumiza kichwa wala nini.
Mume wangu, usichukulie kirahisi hivyo kwa sababu haijakukuta.
Mai, hebu achana na hizo mada. Hapa kikubwa tushukuru Mungu kwamba wapo wazima. Hizo zingine watazitafuta tu. Sawa.
Ni mimi na wewe.
Niambie chochote.
Odi odi odi.
Karibu.
Ah, sana hapa.
Sawa, vipi hali?
Ah, kwema tu. Naona mnapanga panga wenyewe.
Tunapanga panga mamako katimua timua hapa kaondoka. Unitafutia kazi tu mwezie.
Na ameenda wapi?
Kaenda shamba utampata hapa saizi.
Ah. Mimi nilikuwa naenda zangu kwenye mihangaiko yangu hivi nikasema nipite hapo nije kuangalia.
Mimi nilivyokuona najua utanileta hata sambusa.
Ah, naye huja chakula kula tu.
Sasa sipo dakika sasa hivi nitadeka saa ngapi?
Haya bwana.
Subiri uji na miogo.
Nitachelewa bwana. Ngoja niende zangu hivi juu. Kama jioni kama nitafanikiwa kurudi sawa.
Haya, jioni nitakuta ugali na kisamvu. Mama yako atakwambia nini?
Haya bwana.
Kaka utaleta samaki.
Nikijaliwa kupata.
Ah, Mungu atakujalia.
Ah, inshallah.
Ah, baadaye.
Ila akija mama maombi nilipita mara moja.
Haya.
Ah.
Tina, unajua Mungu ni mkubwa kuliko hivyo hatakiwi kabisa kuishi na watu ambao Glad. Unajua binadamu tumetofautiana sana. Kila mtu ana siku na Mungu anapanga mzuri. Ni kweli unachokisema, lakini unarudisha sana maendeleo ya watu muhimu. Unajua hata siamini kilichotokea.
Sasa kwa nini mnaweka kwenye begi? Kwa nini msingeweka hata kwenye simu?
Mambo. Shikamoo.
Tena kweli. Watu wanatafuta hela, watu wanazichezea mchana mchana.
Eh, ndo maji yetu hayo. Mambo.
Poa, niambie.
Safi mzima.
Safi shoga, umeadimika?
Nipo shoga yangu. Sasa nimeshuka na ugeni tena ndio maana sionekane kijiweni.
Mwenyewe nauona shoga.
Alafu niachie utokeo mwenzangu.
Hata usijali. Tokeo tu.
Ila sana ufanye mambo mengi tena shoga usiniletee.
Eh?
Haya.
Haya,
Haya poa.
Bye. Wenyewe mnaishi vizuri.
Suza kwanza. Yule jirani yetu shoga yangu.
Mnaishi vizuri. Kila kitu mnashirikiana.
Basi ndio hivyo. Haya mazuri kabisa hapo tunapikia, tunafua.
Kiona kila anakisha maji mazuri, hana hata chumvi.
Eh?
Hana chumvi.
Kikao utazoea. Yaani hapa. Yeah.
Wewe. Umeona yule? Yule ndo ananibeba pochi yangu.
Hapana.
Haki ya Mungu wote mimi namkumbuka, ndo yeye amenibeba pochi yangu yule kule.
Ni kweli kabisa unamjua yule?
Simfananishi. Nakumbuka kila kitu. Ndo
Wewe utakuwa umemfananisha wewe.
Sijamfananisha gani mimi namjua yule.
Umemfananisha yule jamani. Yule. Ah ah. Hapana, hebu angalia vizuri pengine umemfananisha bwana. Eh?
Nashuhudia kila kitu. Sijamfananisha.
Wewe.
Ujue mpaka sasa hivi yani bado najiuliza yani. Hivi ni kweli ni wewe mtoto wa mjini kweli yani unapolwa na kipigo juu? Au nimekusahau mwanangu?
Unajua nini? Wakati mwingine unazidiwa. Haijalishi wewe nani na unatokea wapi. Mtu anakuotea tu.
Sawa, lakini ujue sio kwako wewe lakini.
Mume wangu, yule mwizi aliyotubia pochi nimemwona kule kisimani.
Wewe una uhakika?
Ndiyo, eti mimi naogopa.
Kweli.
Wewe mbona?
Shemeji, hatujamuona. Labda ameshaondoka maeneo yale.
Hivi unajua siamini mpaka dakika hii. Nashindwa kuamini kabisa.
Hawaamini nini?
Mwizi ambaye wanamzungumzia ni Bato rafiki yako.
Wewe una uhakika lakini?
Na uhakika Fina kanionyesha kuwa ni Bato. Sema sijamwambia kama namfahamu.
Sasa sikiliza. Usiwaambie chochote kile kama sisi tunamfahamu bado, sawa? Na mimi nitatoka hapa nitakufuata bado, nitaenda kumuuliza kuhusu hili swala. Tumeelewana?
Sawa.
Tena. Kuwa makini. Jamaa kashaanza ameshaanza kugundua kila kitu. Kwa hiyo anakufuatilia huyo.
Sikia nikwambie kitu kimoja mwanangu. Akinifuatilia mwanangu akinikuta, mimi nakuchoma.
Unasemaje?
Nakuchoma mwanangu sababu wewe mwanangu toka mzigo ulipopata mwanangu umenizima kabisa.
Mimi sababu tumekubaliana kwamba nitakulinda kivyovyote. Kwa nini usimwambie chochote bwana?
Sasa kwa mwanangu mimi nilifanya msaada tu kwa ajili ya demu wako yule na yule mshikaji kasiku na manyili kibao. Sasa mimi mwanangu mshaka kunizingatia mimi. Sasa mwanangu mimi nakuchoma.
Bato mbona unakuwa uko hivyo mwanangu, nimekwamba mimi na Ema tutalindana. Kwani sasa kwa wewe kwa nini kufanya hivyo?
Tuendana. Kuna mzigo unao hapo.
Ah. Sikiza Bato. Jamaa kama ukimwambia ukweli nitakuzingua.
Mwanangu.
Umeelewa?
Mwanangu mimi yani kivyovyote mwanangu vile. Lakini nitamwambia tu.
Ah.
Yaani fresh tu mwanangu.
Unajiweza au sio? Wewe unaona unaniambiaje? Fresh tu.
No. Vipi? Mbona kama uko sawa?
Wewe acha tu mke wangu. Nimetoka kuporomoka huko kwenye miporomoko huko.
Maporomoko?
Usijali. Ni ajali tu, niko sawa.
Mume wake hivi, kwa nini usimwambie shemeji Pido au tetee vibarua za kulimia mashamba kama haya?
Ah. Nimeshachoka kufanya kazi za nguvu mke wangu. Maana nimetumia nguvu nyingi sana ili niweze kuzichanga changa tujikwamue katika maisha. Lakini imekuwa bahati mbaya.
Nalijua hilo, lakini hupasi kukata tamaa. Mimi naamini kabisa ilikuwa sio riziki yetu. Kama ingekuwa riziki yetu tungefika malengo.
Unajua nini kinachotokea hapa? Natamani kama nirudi tena kule mjini. Ndiyo, kule ndiko ambako tulikokuzoea, maisha yetu yote tuko kule.
Na mwenyewe unajua fika kwamba tulihangaika, tulifanya yote, tumejichanga changa ili mradi tupate hela kuja kufanya biashara na kilimo. Lakini hatuna pesa sasa hivi. Tunaishije?
Yaani turudi tena kule. Huoni aibu? Tumetoka kwa shonge zote, kila mtu anajua tunaenda kufanya kitu gani. Ona, tumeuza godoro, tumeuza kitanda, tunaenda kulala wapi? Mimi siendi.
Sawa, nimekuelewa.
Yaani umekubali kwa sababu nimeongea au umeridhika?
Nimeridhika. Nafikiri nafanyaje sasa?
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Michezo yenu ni michafu sana. Mpaka nafika hatua mmefanya na ubaya wenyewe. Huna pa kushtaki wala kulalamika katika hili.
Kwa hiyo yani unachukulia poa tu kaka alivyonifanyia, si ndo maana yake?
Hamna, umeninukuu vibaya, wala sijamaanisha hiyo. Ila najua kila kitu. Sio kwa kweli wala kakaangu wenyewe namsemea.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani sitaki tena hizo habari uzongelee. Maana simu yangu yani kama nikulipizie kisasi.
Kama kukushauri imekuwa kosa, nisamehe mimi.
Nimaliza.
Wakati mwingine nabaki kuwa ngumu kwa mume wangu. Akili yangu yote ipo kwake. Sitamani apoteze mwelekeo.
Kweli unachokisema Fina, lakini unatakiwa upate mtu mwelewa kama mume wako.
Haikuwa rahisi. Nimefanya kazi ya ziada kumfanya na taswira ya mwelekeo.
Linawezekanaje hili kuweza kumfanya mwanamume akakuelewa?
Hakuna zaidi ya upendo wa dhati. Kumwamini yeye na kujiamini kwake.
Sijua unamaanisha nini?
Tabia yako na mipango yako yote naijua. Ila nakuelekea atakuletea madhara.
Mipango gani? Huyu jamaa huyo alikuwa mshikaji wangu kipindi hiko town mwanangu. Umeona? Sasa amenipanga. Kaniambia anataka kuja kijijini hapo kuja kufanya biashara, afanye pia na kilimo. Sasa mimi kwenye kumpanga panga hivi nikamwambia kwamba aandae kama milioni 3 hivi. Umeona eh? Na mimi akaniambia kuwa yani mzigo anao afu ni fresh tu yani anataka kuingia na wewe kijijini.
Kwa babu, yani hapo sopo, yani sopo za damu hata kidogo yani. Hapo tusizaze damu. Kama vipi nige mchongo tujue tunafanya nini mwanangu.
Yaani usijali, yani wewe unajua mwanangu watoto wa mjini wale wajifanya wao ndo machino, yani wanajua yani kutoka huko mjini ya kijijini hapa nataka ni watambe, afu hawajui kwamba hapa hapa kijijini kwenyewe kuna watoto wa mjini wenye hapa hapa kijijini.
Kweli mwanangu.
Yaani wapo afu wana uchungu na maisha vile vile. Mwanangu si unajua mwanangu majanga yangu yale.
Mwanangu nimesha kusoma mzee. Sasa kama vipi? Kwanza jamani anaingia lini?
Kesho, yani kesho natimba ni mapema tu.
Kwa mwanangu nafanyaje, tunamteka au?
Kwa kumteka usimteke mwanangu. Yaani pale wewe cha kufanya ni kudili na ule mfuko tu aliokuwa nao. Umeona? Kwa sababu afu ananiambia pia anakuja na mke wake. Kwa hiyo mimi najua fika tu yani mzigo lazima utakuwa kwenye pochi la mwanamke. Yaani pale mwanamke pale ndio wakudili naye. Unakuwa ule mfuko anile kibati ndugu, lakini mwanangu jamaa mwenyewe sio mzembe. Yaani yuko makini yani.
Kwa sisi tunaruka naye tu kama vipi mwanangu, safi tu yani.
Au sio? Wewe mimi na fresh, mimi nakuaminia.
Fresh tu yani.
Na sio hayo.
Najua hadi ulivyompiga Batu. Yule ni rafiki yako, kumbuka, kutakiwa umfanyie hivyo hata kidogo.
Sasa wewe kinachokuuma ni nini hapa?
Mimi nakwambiaje, tabia yako mbaya itakuja kufika mwisho.
Alafu nisikilize. Nishakwambia masuala ya kufuatilia maisha yangu sitaki. Yaache.
Sasa nisipokuambia mimi atakwambia nani ukweli?
Zaki. Wazake.
Shem, Zaki ametoka. Ametoka tokea asubuhi.
Ah.
Za saizi lakini.
Salama tu. Sasa akija mwambie nikuja kumuulizia.
Haya.
Poa.
Mume wangu, kuna jambo nalihisi.
Jambo gani nahisi?
Shemeji Pido, kuna ukweli anauficha. Maana wale wezi wote ni rafiki zake. Hauwezi kitu.
Hapo na mimi naweza nikahisi kitu. Nishaanza kupata picha kidogo.
Sasa wewe, hizo hasira zako hizo naomba usicontrol. Sawa, ufuatilie taratibu, lazima utapata mwafaka.
Sawa. Japokuwa haliingia akilini lakini
Hawezi kuniangusha.
Samahani dada.
Bila samani.
Habari yako dada?
Salama vipi hali?
Salama kwema.
Kwema.
Hivi ni mwenyeji wa hichi kijiji?
Bila shaka.
Mimi nina shida na mtu mmoja hivi. Kijana mmoja anaitwa Zack.
Namfahamu ila anakaa mbali kidogo na maeneo haya. Ila ukienda maeneo ya sokoni kumuulizia na imani utampata. Vipi? Kwema lakini?
Kwema tu. Kwema, haina shida. Basi sawa, asante.
Ila mimi nakufahamu.
Unanifahamu mimi?
Si rafiki yake kaka Pido wewe?
Ndio.
Mimi dada yake Malawi ushanisahau?
Labda muda umeshaenda. Lakini ni kweli mimi ni rafiki yake na Pido na niko hapa nilipofikia kijijini nimefikia nyumbani kwake pia.
Ah, mimi hadi ujio wako naujua.
Sawa, asante, nashukuru.
Ah, ukienda hapo ukimuulizia utampata.
Sawa, asante.
Twende.
Unanikumbuka?
Wewe.
Piga vibao sasa hivi. Wewe unajua alichonifanyia yule, sawa? Oya, sikia mwana. Wewe si uliondoka na begi langu? Uliondoka na begi langu?
Sio mimi brother.
Niambie nani begi langu liko wapi? Liko wapi? Nitakuua sasa hivi. Nitakuua sasa hivi, begi langu liko wapi?
Oh, mimi.
Ruka. Begi langu liko wapi? Nitakuua. Niache mwanangu. Begi langu liko wapi? Nitakuua. Niache. Au unanidindia? Fala. Ruka. Begi langu liko wapi? Eh?
Chochote brother.
Wewe begi langu.
Twende nikupeleke brother.
Wapi wapi? Twende.